Majengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Wengine angeenda kula maharage, wengine tungeenda Muhimbili.
Kweli kukuta SMS tu ilikuwa ni sababu ya kumwacha?
SMS sio kitu kidogo, asikwambie mtu. SMS ni mwanzo wa muunganiko. SMS ndio inayokuza mahusiano, na ndio maana naambiwa mahusiano bila mawasiliano hakuna mahusiano. Kwa hiyo SMS ni kitu kikubwa zaidi ya simu. SMS inabaki kama historia. SMS inabaki kama kumbukumbu. SMS inabaki kama furaha. SMS ni kila kitu, my dear, sikudanganye mtu. Wewe mwenyewe asubuhi mpaka usiku kama mke wako au mchumba wako hajakutumia SMS, lazima utajiuliza huyu mtu alikuwa anamchat na nani. Kwa haiwezekani kuanzia asubuhi mpaka usiku asimtumie message au asitumie simu, asishike. Hii haiwezekani. Kwa hiyo SMS ni kila kitu. Sema sisi wabongo tunachukulia SMS ni kitu kidogo, sio kitu kidogo. Na hamjui ni message gani nilizokutana nazo. Na mimi sio mtu wa kusema sema sijui nimekutana na hichi nikakutana na kile, hapana. Sio mtu wa hivyo.
Kwa sababu yeye ametuambia SMS zilikuwa ni za kawaida tu, mwanamke ambaye alikuwa anachata wewe, tuambie.
Kwa yeye anavyoziona za kawaida, lakini kwangu mimi sio za kawaida.
Zilikuwaje? Yaani ambaye sio kawaida wake zipoje?
Ni message ambazo watu wanachati, ni message ambayo hata mimi labda niseme hajawahi kunitumia message za hivyo.
Okay.
Zilijitosheleza kuthibitisha kwamba atakuwa ni mwanamke wako?
Kabisa. Mimi nisingekuwa chizi kwamba nikurupuke tu huyu kafanya hivi kafanya hivi, sio kweli. Yaani hicho kitu hakipo.
Kuna chati Dida alikuwa akizisoma nadhani kwenye interviews nyuma kidogo, nadhani hata nyinyi mlipigiwa simu ikionyesha kwa yule mwanamke alikuwa anamtaka aliyekuwa mpenzi wako wakutane kwenye apartment, akawa anamtumia voice note na vitu kama hivyo. Zile ndo text ambazo wewe zilikugusa mpaka ikafikia hatua hii.
Zipo nyingi, zile ni mojawapo. Zipo nyingi. Zipo nyingi ambazo nyingine sikuwa na haja ya kuzi, kwa sababu hizo nimemtumia mimi baada ya kuona kwamba labda natania, nikamwambia ngoja nikutumie kwa sababu ni rafiki yangu, kwa nikamtumia. Lakini zipo nyingi, vipo vitu vingi ambavyo nimeviona. Yaani mpaka mwenyewe nimesema enough it's enough. Na niseme tu kwamba nilijutia nafsi yangu kwamba nilifanya kitu ambacho sikuishirikisha, sijui sikushirikisha moyo, sijui sikushirikisha nini, sijui niseme sikushirikisha kitu gani, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilinikera ni kwamba sikujipa nafasi ya kufikiria zaidi kabla sijatoa maamuzi ya kwenda kumtangaza kwamba yeye ndo mtu wangu. Labda ndio kitu ambacho nitakuwa nakijutia, lakini vinginevyo
Unadhani moja ya sababu yeye kuwa na wewe kwenye mahusiano kwa sababu alikuwa anataka fame labda na nini, biashara zake ziende?
siwezi kusema hivyo kwa sababu tulivyokubaliana mwanzo haikuwa hivyo. Hii imetokea tu by accident, na pengine Mungu alitaka nione mapema kabla hatujafanya vitu vikubwa, sababu kama tungekuwa tumesha invest kwenye sehemu moja mimi na yeye, au tumefanya maamuzi ya kufanya jambo fulani afu tukafanya, ingawaje vipo vitu ambavyo tulishapanga kuvifanya, kwa hiyo ingeniuma zaidi.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba sipendi kumzungumzia vibaya Azia anavyomzungumzia, kwamba kuna moja nimesikia anasema hana ambacho nakikumbuka kwangu. Mimi siwezi kusema sina ambacho nakikumbuka kwake. Mimi muungwana, mimi ni mtoto wa Kiislamu, najua zuri na baya, najua kusema nini kwa wakati gani na niseme kwa sababu gani. Kwa hiyo siwezi kusema kitu chochote kibaya kupitia yeye.
Okay.
Ieleweke hivyo tu kwamba nao niko single, lakini simu zisiwe nyingi, maana simu zimekuwa nyingi sana, watu wanapiga simu mpaka tena sielewi mteja yupi nini yupi. Kwa hiyo mtu anayetaka kweli apige simu yangu ya kwangu mwenyewe, kwa sababu kuna muda mwingine unakutana na sauti la kiume la mdogo wangu anashindwa kujielezea, mambo yanakuwa mengi. So hivyo.
Unahisi moyo wako hauna nafasi kabisa ya kumsamehe?
Sina.
Moja ya swali ambalo okay.
Kwa sasa.
Sawa.
Sina.
Moja ya swali ambalo ulikuwa ukimuuliza yeye, tulipiga naye story akasema ulikuwa ukimuuliza kama ikitokea tukiachana utakumbuka nini kwangu, utamisi nini kwangu? Ni kitu ambacho ulikuwa unahofia labda kwa sababu maybe kwa vile vitendo ambavyo ulikuwa unamfanyia mkiwa ndani, kumpikia na vitu kama hivyo.
Kiukweli kuna vitu vingi ambavyo vinafanya watu wapatane au wawe pamoja. Ndio maana nikasema kuna vitu siwezi kuvisema kutokana na hulka yangu tu, sio ya kuongea ongea. Lakini kibinadamu kunapokuwa mnaishi pamoja kuna mazuri na mabaya. Kuna yanayoumiza na yanayofurahisha na kukupa moyo. Kwa hiyo vipo vitu vingi vizuri ambavyo nitavikumbuka kupitia yeye na vipo ambavyo sitoweza kuvikumbuka hivyo yani.
Okay.
Maisha mengine yanaendelea.
Sawa, lakini pia moja ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na wewe ulikuwa ukitamani sana kupata mtoto na yeye, japo yeye alikuwa anasisitizia kuwa mpaka muoane na vitu kama hivyo. Una regret, unajutia yale matamanio yako ya kupata mtoto na yeye kabla ya kuingia kwenye ndoa, kabla ya haya ambayo yametokea?
Kwa watoto ambao nimejaliwa, alhamdulillah, wote ni ndani ya ndoa. Kwa hiyo nisingependa kuzaa mtoto nje ya ndoa. Ingawaje ingetokea bahati mbaya, na wala sisemi kwamba waliozaa nje ya ndoa wamefanya makosa. Inawezekana watoto wa nje ya ndoa ndio wakawa na mapenzi zaidi ya wazazi wao kuliko wale ambao wamezaliwa kwenye ndoa. Kila kitu Mungu anapanga, lakini mipango siku zote huendana na baraka za Mungu. Unaweza kupanga lako, lakini Mungu asipange hilo. Kwa hiyo inawezekana kabisa pengine haikuwa hivyo, na ndio maana imetokea tafrani mapema ili nisije nikafika. Sasa hizi imagine ndio ningekuwa nina mimba miezi miwili mitatu, kuna mambo nisingeweza kuyaamua. Yaani ningefikiria kwamba sasa hizi nianze kutoa mimba. Sasa poa poa, sasa hivi nianze kutoa mimba. Sasa hivi nilee mtoto ambaye babake nimetibuana naye, sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna vitu ndio maana nasema plan za Mungu ni bora zaidi kwa mwanadamu.
Okay.
Yeah.
Alikuwa ni aina ya mwanaume ambaye ulikuwa unatamani kudate naye kabla ya haya ambayo yametokea sasa hivi?
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ni vigezo vipi unaviangalia kwa mwanaume ambaye unataka kuwa naye kwenye mahusiano?
Ambaye atakuwa ana huruma, mcheshi, mwenye mipango, lakini pia mwenye kuwa na imani na mwenye mapenzi ya kweli.
Okay. Anasema ulikuwa unamfuatilia sana kila anapokuwa sehemu picha zinatumwa.
Sasa unataka nisimfuatilie nikamfuatilie nani? Mimi nakufuatilia wewe na kujuaje? Si nitakuwa nitakuwa chizi. Mimi nafuatilia changu. Kama wewe unasema wewe wangu, basi endelea kuwa wangu na mimi nitafuatilia wewe. Kwa hiyo kama alikuwa hataki kufuatiliwa alipaswa aniambie mapema.
Okay.
Sitaki kufuatiliwa. Na mimi lazima nikufuatilie. Kwa nini sikufuatilie?
Ndio picha kila sehemu, naomba utumiwe.
Wewe hujui kama kuna maradhi?
Ah, okay.
Maradhi ni mengi. And of course mimi nilikuwa nataka mtu wa kwangu mimi, wangu mimi yani. Sio bebe wa bebi wetu. Mimi kitoa bebi, mwingine kaita hani, mwingine sweetheart, mwingine mume wangu. Kwenye simu moja, kila mmoja anakuita majina yake, mwisho utachanganyikiwa.
Okay. Wewe unataka wa kwako.
Unahisi alikuwa sahihi kukimbilia kwenye kipindi leo kwa ajili ya kukuomba msamaha?
Hakuwa sahihi na ndio maana nimeondoka. Ni kama nyinyi mtakavyomuita, kama atakuwa hapa karibu, mtakapopasua hizo mic zenu pamoja na kamera.
Lakini alisema alikuwa tayari kuwaita wazazi wake ili waje kwa ajili ya kuomba msamaha.
Ndio yeye ataita wazazi wake, mimi sina wazazi. Mimi naamua mwenyewe. Sina baba, sina mama. Wote nishazika.
Kwa nini usisamehe Isha?
Kwa hiyo nitaamua mwenyewe. Ili iweje? Wewe unitaki kwani?
Kila eh?
Wewe unitaki?
Ulio
Wewe unitaki?
Maana nataka watu wengine waondoke ili mwingine aondoke.
Kwa nini muombe? Si sana kwenda dawa tu, hawezi kupakia trip moja tu akatoka nayo Kariakoo tu Mwenge. Lazima atatoka Mwenge tena atarudi Kariakoo. Kuna atakayeshuka Victoria, atakayeshuka Makumbusho, atakayeshuka Magomeni hivyo. Kwa hiyo ukishuka ndio anapanda.
Umezungumzia magonjwa hapa, hudhani mkiachana sasa ukaenda kwa mtu mwingine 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 itakuwa.
Of course kuna vitu vinatokea mpaka mtu anakuwa kwenye mahusiano. Hakuna mtu tu ana